Rahby Digital, haki na ukweli. Sapoti Rahby Digital leo kwa kununua t-shirt nzuri na bora kabisa kwa bei ya shilingi 50,000 tu. Mapato yote yatatumika kukuza na kuimarisha huduma zetu ili tuendelee kukuletea kazi bora zaidi. Weka oda yako sasa. Kumbuka kuwa malipo haya ni kwa ajili ya sapoti na sio biashara ya kawaida. Na kwa atakaojiunga na programu hii watatambuliwa rasmi kama wanafamilia wa Rahby Digital. Tushirikiane kuijenga Rahby Digital. Kwa pamoja tunaweza.
Makubaliano ya Marekani na Hamas hayatuhusu kwa sababu Marekani wametujulisha kuwa hayo ni kwa ajili yao, sisi tunaweza tukaendelea na ya kwetu. Kauli ya Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israel, baada ya taarifa kuenea kuwa Hamas wanaachia mateka wa Marekani Edan Alexander ambaye amezungumzwa sana kwa kipindi kirefu. Na kusalimu, assalamu alaikum, amani iwe nawe, peace be upon you. Ujio wangu ni wa mazungumzo ya kawaida. Kabla ya mazungumzo, kwanza nitatoa pole kwa familia ya mkongwe Uncle Charles Hillary. Kwangu mimi ni mtu muhimu sana katika maisha yangu. Huyu Rahby unayemsikiliza hapa, nimejengwa kwa kiwango kikubwa na huyu mtu. Nimefanya naye kazi sehemu moja, lakini wakati naanza huu uchambuzi nilikuwa pembeni yake. Kwa hiyo alinifundisha vitu vingi sana hadi kuwa hivi nilivyo. Mara kadhaa amekuwa akinisikiliza na kunikosoa, kunirekebisha, hapa usifanye hivi. Yaani namshukuru kwa nafasi yake na maisha yake. Ile ilikuwa ni zawadi ambayo Mungu alitupa. Mtu mmoja muungwana sana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Rest in peace Uncle Charles. Natoa pole za dhati kabisa. Nataka kuzungumza sasa kuhusu haya yanayoendelea ulimwenguni na kizungumkuti ambacho kinazunguka ulimwenguni kwa sasa bado kinatuchanganya kabisa na tunashindwa kufahamu nini ni nini, nini ni nini kabisa. Kuna vitu vinavuruga. Ukitazama television mfano ndani ya Israeli kuna maandamano makubwa sana yanaendelea. Haya maandamano yanaonekana ni ya watu wanaopinga vita, wanaounga mkono makubaliano, familia za mateka ambao wanashikiliwa kule Gaza wanaandamana kwa kiwango kikubwa kupinga kile kinachoendelezwa na serikali yake. Lakini taarifa iliyotolewa na ofisi ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu inasema kuwa taarifa iliyotolewa awali na Hamas pamoja na Marekani kuhusu kutolewa kwa mateka mwenye uraia pacha wa Israel na Marekani, Edan Alexander, hiyo haihusiani na wao. Yaani hii ni taarifa kama walioizungumza kuhusu makubaliano ya Wahuthi na Marekani, na ndio maana tumeshuhudia kuwa mashambulizi ya Israel na Wahuthi yameendelea. Wahuthi wameendelea kurusha makombora Israel, na Israel jana wameshambulia pia Yemen. Kwa hiyo yale makubaliano ya Marekani na Wahuthi hayawahusu Israeli. Ndio Israel ilichokisema. Na hili ukisikiliza ni taarifa mbili zinakinzana. Taarifa iliyotolewa na Hamas pamoja na waliokuwa wakisimamia mazungumzo, mfano Qatar na Misri, inasema kuwa wamefikia makubaliano kati ya Marekani na Hamas kuachia mfungwa mmoja ambaye ni Marekani. Kuna taarifa zingine zinaonyesha kama wafungwa wawili, lakini kikubwa ni Edan Alexander ambaye alitajwa sana na vyombo vya habari kuanzia mwanzo kuwa ataachiliwa kwa lengo ambalo Marekani amewaahidi Hamas na hawa wasimamizi wa mazungumzo kuwa hiyo itakuwa sababu ya Marekani kuilazimisha Israeli sasa ikae kwenye meza kuzungumza kuhusu kuenda kwenye usitishaji wa vita. Hiyo taarifa ya upande wa pili, na imetolewa na Khalil Al-Hayya, mkuu wa Hamas ya sasa. Amezungumza hilo swala. Kwa hivyo, na taarifa iliyotolewa na Qatar pamoja na Misri, hawa ni wasimamizi wa mazungumzo ya kote kote. Taarifa iliyotolewa na ofisi ya waziri mkuu wa Netanyahu inasema kuwa hayo hayahusiani kabisa na wao. Wao hawahusiani na hilo swala la kutolewa mateka wa Marekani ili ifikie usitishaji. Wao usitishaji wao wa vita ni mpaka pale watapowashinda Hamas, na taarifa imerudia kusema mateka sio kipaumbele chao wao, kipaumbele chao zaidi ni Hamas. Hii ndio imeoleta sintofahamu zaidi ndani ya Israel na maandamano makubwa ambayo yamekuwa yakiendelea. Nani anasema nini? Nani mkweli kwenye hili? Mimi naomba nibaki kuwa mtu wa mwisho kabisa kuamini kuwa Kuna ugomvi mbaya kati ya Marekani na Israeli. Naomba nibaki kuwa mtu wa mwisho kuamini hicho. Binafsi, kila nikitazama kinachoendelea wiki hii Mashariki ya Kati, naweza kusema kuwa nayachukulia haya matukio yanayotokea ndani ya Israeli kama sehemu ya script ambayo imeandikwa kwa ustadi mkubwa sana. Script ambayo imeandikwa kwa ustadi mkubwa ili kuweza kumaliza ziara nzima ya Trump Mashariki ya Kati. Huenda baada ya Trump kumaliza ziara yake ya siku 3 hapo Mashariki ya Kati na Trump kurejea Marekani, tutaona kitu tofauti na kile tunachokisikiliza hivi sasa. Binafsi yangu, kwa akili yangu ya kawaida na uzoefu wa siasa za hapa na uzoefu wa uhusiano wa Marekani na Israeli, baada ya Trump kuondoka Mashariki ya Kati, huenda tukazisikia hadithi ambazo tulizisikia baada ya uchaguzi wa Marekani, maeneo ambayo yalikuwa na wapiga kura wengi Waarabu, maeneo ambayo tulikuwa tunaamini kuwa kule ndio Kamala angeshinda. Trump alikwenda akazungumza nao vizuri kabisa, wakakubaliana naye, nitasitisha vita. Baada ya uchaguzi, uamuzi wa Trump mpaka leo wanajuta, wanasema kwa nini tulipoteza kura zetu kumchagua Trump, kwa sababu alichoahidi sio alichokuja kukifanya. Sasa kitachokuja kutokea Mashariki ya Kati bila shaka ni hili, huu mtego ambao hivi sasa ni mzuri kwao, kuwa kuonekana kuna ugomvi mkubwa kati ya Donald Trump na Netanyahu na kati ya serikali na serikali, na hata Marekani kuamua kuto kwenda kabisa ndani ya Israeli. Ni vitu ambavyo bado sivielewi. Baada ya Trump kuwaweka sawa Waarabu na mikataba ambayo itakuwa kwenye meza minono kwa ajili ya Marekani, atatoka Saudi Arabia, atakwenda Imarat, atakwenda Qatar, atasaini mabilioni ya mabilioni ya mikataba ya fedha. Baada ya kutoka pale, baada ya mikataba kusainiwa kati ya Waarabu na Trump, tegemea kuwa tutamuona Trump yule wa asili ambaye Waarabu wa Marekani pia walimlalamikia kwenye hilo. Weka hili vizuri kabisa, kwa sababu kuna kitu ambacho kinanifanya mimi nisikubaliane kabisa na hiki kinachoendelea, ni matukio yanayotokea. Kwa sababu Israel Marekani wanaonekana wako tofauti, lakini wako tofauti kwenye njia gani? Mbona vitendo vya Marekani havijabadilika kwa Israeli? Kwa sababu usaidizi wa Marekani kwa Israeli haujakatwa, isipokuwa wanatuonyesha kama hawana maelewano, lakini still Marekani yuko pale pale, hakemei chochote kinachofanywa na Israeli baada ya yeye, kwa sababu Marekani si ameingia makubaliano na Wahuthi. Kwa nini vita vimeendelea na hajakemea? Marekani amesema kuwa usitishaji wa vita utoke. Nimesoma gazeti la Haaretz la Israel linasema kuwa Trump sasa ameamua vita ya Gaza imalizike. Hili gazeti la Israel tena la mrengo wa kati linasema kabisa Trump ameamua vita imalizike. Sasa je, Netanyahu atatekeleza maagizo? Hilo gazeti la Israel limeandika hivyo, la Haaretz. Lakini angalia hili sasa ujue kuwa kuna mchezo gani unachezwa. Mazungumzo ya nyuklia ambayo yamemalizika Oman Jumapili yalikuwa ni mazungumzo ya 4. Ukisikiliza upande wa Irani wanasema yalikuwa magumu lakini yalikuwa mazuri. Ukisikiliza taarifa iliyotolewa na ofisi ya Steve Witkoff inasema wanaelekea kuzuri, yani ni mazungumzo yanaendelea. Kati ya mazungumzo manne yote ambao wamekutana Iran na Marekani wanazungumza, hakuna siku wamesema kama kuna kitu kimekwamisha. Lakini vitendo vilivyo nje ya mazungumzo haviashirii kile kinachozungumzwa kwenye mazungumzo. Sio, unanielewa? Katika mazungumzo wanatuaminisha kuwa mazungumzo yanakwenda vizuri. Nje ya mazungumzo kuna vitendo haviendi sawa, kwa sababu nje ya mazungumzo Marekani kaenda kuweka vikwazo meli zinazouza mafuta za Irani za Uchina mara ya kwanza, akaweka mara ya pili. Lakini taarifa ya kuanzia wiki jana, nchi tatu ambazo zilikuwa pia ni mashahidi wa mazungumzo ya kwanza ya JCPOA na kusudia Ufaransa, Uingereza na Ujerumani, zinakusudia kuweka vikwazo kwa Iran. Sio, umeelewa? Kwa sababu mazungumzo ya Marekani yanafuatiliwa kwa karibu na hawa wote walikuwa washirika wa mazungumzo. Kama mazungumzo yako sawa, kwa nini Marekani anaweka vikwazo kwa Irani nje kushinikiza? Anashinikiza nini wakati mazungumzo yako sawa? Yaani kuwa tunazungumza kwenye njia moja. Kwa nini anaweka vikwazo? Steve Witkoff anafanya makosa mara mbili. Mazungumzo ya kwanza yalipomalizika Muscat, alitweet kwenye akaunti yake akasema kuwa inapaswa Irani ifute mpango wake wa nyuklia kamili.
Mazungumzo ya pili yalikuwa yanafanyika Italy, tulikuwa tuna wasiwasi huenda sasa Marekani akaingia kuishambulia Iran kwa sababu kwa kauli ya Steve Witkoff. Lakini Witkoff alivyokuja kwenye mazungumzo hakuzungumza tena lile swala la kushambulia la kufunga kabisa mpango wa nyuklia wa Iran. Na mazungumzo ya awali Iran walisema kuwa swala hilo halitojadiliwa, lakini Steve Witkoff hakulileta. Tukaenda kwenye mazungumzo ya tatu yaliyorudi tena Muscat, hawakulizungumza hilo. Kuelekea mazungumzo ya nne, Steve Witkoff amelizungumza tena kuwa mpango wa Iran unatakiwa usitishwe kamili. Hayo ni maagizo kutoka Israel. Yaani Israel anachotaka mpango wa Iran uwe zero. Lakini kwenye mazungumzo ya nne haukuletwa tena. Sasa fuatilia vyombo vya habari vya ndani vya Irani vinaanza kuonyesha mashaka na ukweli wa Marekani kwenye haya mazungumzo. Lengo ni lipi? Ukweli utaamini kuwa kuna kitu ambacho kiko hapa Marekani anakitafuta. Marekani anachokitafuta ni hii mikataba ambayo anakwenda kuifuata Donald Trump hivi sasa, kwa sababu Waarabu waliopo Mashariki ya Kati wameshafahamu uwezo mkubwa wa Iran na nguvu kubwa ya Iran. Wamefahamu kuwa kuendelea kuwa na ugomvi na Iran ni hatari kwao na kustawi kwao, hawawezi, kwa sababu tayari Iran amewazidi sana, anaweza akawavuruga wakati wote. Kwa hiyo wao wakawa wanataka amani na Iran. Kwa hiyo mazungumzo ambayo Marekani anayapushi hivi sasa kati yake na Irani yana shinikizo kubwa kutoka hapa kwa Waarabu kuwa ni lazima umalizane na Iran ili tuweze kukaa kwa amani hapa, kwa sababu sisi hatuwezi tukaendelea kwa vyovyote, kwa sababu tuna adui mwenye uwezo mkubwa sana. Ni lazima tuwe na makubaliano nayo ambaye atakuwa amejifunga kwa mikataba. Kwa hiyo haya yanayozungumzwa hapa ni makubaliano ya Marekani na hawa Waarabu kuhusu Iran. Ndiyo maana Marekani anakuja sasa kwa Waarabu na wao watimize kile ambacho yeye walimwambia, zungumza na Irani na mimi nitakuja kutimiza ya kwenu, tutakubaliana na wewe, utafanya mikataba mikubwa. Hii ni win-win, lakini sio kuwa haya ni mazungumzo ambayo ya Marekani, kwa sababu mazungumzo ya Marekani hayawezi yakaenda bila Israeli. Mazungumzo ya Marekani yanapitishwa na maseneta. Mazungumzo ya Marekani ni lazima yapite kuchujwa na Israeli, yaanze kupewa. Licha ya kuwa Barack Obama aliyakwepa, lakini sio hivi sasa kusema kuwa wanaweza wakayakwepa, kuwa maagizo mengi yaliyokuwa ya Israel Barack Obama aliyakataa, akaenda na ya kwake aliyokuwa anayataka. Lakini kadri unavyotazama mazungumzo yanavyokwenda katika awamu zote, ni kama Trump kapewa script, nenda kwenye mazungumzo, hali ya kuwa haelewi kilichomo ndani ya mazungumzo. Kiongozi mkuu wa Iran Khamenei anasema kuwa Marekani haina nia mazungumzo, isipokuwa Marekani inataka ionekane kwenye majukwaa kuwa inataka kuzungumza. Sasa wiki hii iliyopita zimeanza taarifa hizo za kuwa Iran wanasema tumechora mstari mwekundu kwenye urutubishaji wa urani, tumechora mstari mwekundu kwenye makombora yetu, na tumechora mstari mwekundu kwenye proxy wetu. Umeelewa maana yake nini? Irani hawataki kufanya mjadala wowote kuhusu kufunga nyuklia, ila wanafanya mjadala kuhusu kupunguza urutubishaji wa urani. Hawataki mjadala wowote kuhusu uwezo wao wa makombora ya masafa marefu, huo hauna mjadala, wanasema libaki kama lilivyo. Hawataki kuzungumza kuhusu proxy wao wanaowafadhili kwenye vita, Hizbullah, Wahuthi, Hamas, hilo halina mjadala, hiyo hawataki kujadili. Lakini haya yote ndio matakwa ya Israeli. Sasa ukitazama sasa hivi kinachoendelea kati ya Israel na Marekani, Marekani anatangaza kuwa tunasitisha vita Gaza na misaada itaanza kuingia. Wakati huo serikali ya mrengo wa kulia wa Israel inasema tuna expand vita, yani kuwa tunaenda kuongeza uwepo wetu wa Gaza na hatutositisha vita, sisi tunaendelea. Lakini Marekani huoni Trump kumtisha Israel kama vile alikuwa anamtisha Zelensky kuwa tutakata hiki na hiki. Kwa nini Zelensky alivyokataa mazungumzo haraka haraka Marekani siku ya pili take action? Lakini kwa nini Israel wanakataa na no action? Kwa sababu Zelensky alivyokataa siku hiyo wamebishana kwenye ofisi ya Oval, kilichofuata tunakijua wote. Marekani ilikata usaidizi wote wa kijeshi, ikafunga mfumo wake wa anga ambao alikuwa anamsaidia Zelensky, lakini wakakata usaidizi wa kijasusi na Ukraine ikawa inaona giza tu. Kwa nini Marekani hachukui hizo hatua kwa Israeli ikiwa kama kweli Marekani anamaanisha kile ambacho alikuwa anakimaanisha ndani ya nini? Kwa hiyo nabaki pale pale kwenye msimamo wangu, nitakuwa mtu wa mwisho kabisa kuamini kuwa kuna ugomvi kati ya Israel na Marekani ambao ndio unakuwa hivi sasa kwa kiwango hiki. Lakini yote haya tutayapata, muda utatupa majibu mazuri kabisa baada ya ziara ya Donald Trump Mashariki ya Kati. Naomba muamini hiki ninachokisema. Sioni ugomvi wa Israeli na Marekani kwa hivi sasa, ila naona script iliyoandikwa kwa ustadi mkubwa kuwachezea shere viongozi wa Kiarabu pamoja na raia wa Kiarabu. Bila shaka viongozi wa Kiarabu wanafahamu kabisa nini kinachoendelea, lakini wanataka hili limalizike ili wapate wa kumsukumia mwingine kuwa jamani, si mnaona mambo yalikuwa vizuri, sio sisi, ni wao. Lakini vizuri wanafahamu kabisa kuwa kinachokwenda kutokea ni kipi.
Jamani, asanteni sana.
RAHBY Digital, haki na ukweli.